Tutulie.
Wewe kuolewa. Huyo ni mwanamke wa kuolewa kama mimi. Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu.
Uishangaki. Chawisha, unachoshangaa wewe nini? Mimi nimefika. Nini unachoshangaa?
Leo wifi umekuja.
Unashangaa nini sasa mimi kuja hapa? Unachoshangaa wewe kikubwa mimi kuja hapa ni nini?
Nashangaa ni miaka mingi.
Kwa hiyo
Karibu ndani basi.
nije nikuloge tena ndani.
Kwani uongo? Wewe si ndio uliloga mpaka kaka yako wewe? Mtoto alimwacha ana miezi 2 mpaka leo hajawahi rudi.
Sikiliza sasa. Umesema nina mdomo, ndio maana sindakanyaga penyu ipa. Nanya sisiyaikanyaga. Umesema mimi mchawi, nimesema sawa, sikanyagi. Sasa hapa mimi kuna ujumbe tu muhimu ambao nimekuja nikupe. Yaani sio nakuomba. Yaani nakuja nikwambie. Yaani hichi ninakwambia, ukipokee sawa. Usipokipokea mimi nimeamua kama shangazi. Shangazi ni nani? Mama nakuuliza shangazi ni nani?
Ndio basi tuongelee ndani.
Nikuloge. Ndemu havi kangi. Siingii ndani.
Sio uongo. Hayo nayo yaongea yote ni kweli. Sio uongo.
Mama sawa, hata kama ni mchawi huwa unanisaidia au unisaidii. Sasa mimi hapa nina jambo moja tu la kukwambia mama. Nina jambo langu moja tu. Lina ni nani?
Shangazi yako
Shangazi ni nani?
atabaki kuwa shangazi.
Shangazi ni nani? Yaani muli kisakipendi longa. Shangazi ni nani?
Ni baba.
Okay, shangazi ni baba. Nina mamlaka. Wewe kwanza wa kuolewa haustahili kusema kitu chochote kwa sababu wewe uliletwa na wafikiki nyumba hii vasenze. Unajua mimi ndio nilithibitisha wewe uolewe. Ndatige wimundu. Nilijua napata wifi. Akasema kaka naoa, nikasema yeye mkali. Sasa nimekuja kufanya maamuzi kama shangazi. Lina amepata mchumba. Una taarifa au huna taarifa?
Lina ameniambia anataka kuolewa, lakini kijana anayetaka kuolewa naye ndio maana sitaki. Sitaki.
Unaolewa wewe, anaolewa Lina.
Sitaki kumweka mtoto wangu mahali pabaya.
Na nyige ifanyike. Nijibu. Lina anaolewa wewe unaolewa?
Kwa umekuja tutukanane, si ndio? Unanitukana.
Unatafuta kutukana. Aolewe Lina, wewe useme hutaki kijana aolewe. Sasa mimi kama shangazi yake anaolewa.
Kwa kijana anayetaka kuolewa, kwa kweli sitaki. Kijana hamjui Mungu. Kijana yani hana hofu yoyote ya Mungu.
Be. Hawa vijana wanaomjua Mungu wanapiga makelele makanisani, wanatembea kilomita 50 ya magulu basaki za magulu.